Mgombea urais wa tiketi ya Jubilee Uhuru Kenyatta amelaani vikali vitendo vya uchochezi alivyodai vinafanywa na baadhi ya wanasiasa kuwagawa Wakenya. Rais Kenyatta amezungumza katika mkutano wa kampeni uliofanyika kwenye viunga vya Uhuru, ambapo pia amesema serikali yake imefanya mengi licha ya wapinzani wao kuwatusi. Nurdin Selemani alikuwepo Uhuru Park na kutuandalia taarifa hii.
Agasti 8 ndio wananchi watakwenda katika debe kuchagua nani atawaongoza katika miaka 5 ijayo. Lakini hapa Uhuru Park leo ni zamu ya Rais Uhuru Muigai Kenyatta UK akiwa ameambatana na naibu rais William Samoei Ruto kuendelea kuomba kura.
Na mimi nawaambia zaidi, jameni, tushindane juu ya sera, lakini tusipiganishe watu wetu. Hiyo stori yenu kila saa kusema ukienda pahali ati Wakenya wengine wataondolewa pahali fulani waende kwao. Kwao ni wapi? Na kwao ni Kenya. Twaweza kubali siasa kama hiyo?
Rais Uhuru Kenyatta pia akiwa ameambatana na naibu rais William Ruto, nao wakaendelea kueleza baadhi ya mambo ambayo wameyafanya, huku wakilaani wale ambao wamekuwa wakiwatusi kwenye kampeni zao.
Sisi haja yetu sio ukubwa, na ndipo sisi tunaheshimu hata wale tunashindana na wao. Sisi tuwaambia ya kwamba sisi hatuna masaa ya kuwatusi. Sisi haja yetu sio matusi, ni kazi. Tunaelewana? Na ndipo hata wakitutukana, mimi nawaambianga kila siku, jameni, tulizeni boli. Matusi haitatukosesha usingizi. Sisi wacha tufanye kazi, Kenya isonge mbele.
Na ndio rais amekuja hapa, sisi wote tumeungana na tunawaomba kwa heshima viongozi wa Nairobi kutoka MCA mpaka gavana wetu Sonko. Na mimi nataka niwaulize watu wa Nairobi, kati ya Kidero na huyu Mike Sonko, nani anaelewa shida ya Nairobi kuliko mwingine?
Mwenyeji wa hapa ni Mike Mbuvi Sonko ambaye yeye ndiye anagombea nafasi ya ugavana kupitia chama cha Jubilee, naye alitumia nafasi hii kunadi sera zake.
Mheshimiwa Rais, kwa hii miaka 5 Nairobi yetu imekuwa chafu. Nairobi yetu imekuwa ikiinuka. Nairobi yetu imejaa kolera. Mpaka Mheshimiwa Rais, juzi Kidero mwenyewe alishikwa na kolera.
Siku tatu sasa ndizo ambazo zinawapa nafasi wananchi wa Kenya kuamua iwapo waipe nafasi tena serikali ya Jubilee ambayo imekuwa madarakani kwa miaka 4 na nusu au muungano wa upinzani chini ya mwamvuli wa NASA ndio atapewa hilo. Hili ni swala kungoja na kuamua kwa Wakenya wenyewe ili kujua nini mustakabali wa taifa lao. Nurdin Selemani, Azam News, Uhuru Park, Nairobi.
Twende DJ, one love.
Weka mkono juu.
Mkono juu.
Weka
Waziri Mkuu wa zamani wa Tanzania Edward Lowassa anayemuunga mkono Uhuru Kenyatta awali aliibuka katika mkutano uliofanyika Suswa na kurejea kauli yake ya kuwaomba Wakenya wampe kura Kenyatta.